Ambao watashindwa kuendana na kasi ya haya ninayoelekeza, siamini na sitopenda waendelee kuwa watumishi wa Wizara ya Ardhi. Mkuu wa Mkoa, nimekusikia katika maelezo yako ukiwapongeza maafisa ardhi wanaofanya vizuri. Nikaendelea kusikiliza hotuba yako kama itakuwa na kipengele B, lakini ukakwamia hapo. Sasa unapojua kusoma, ujue kusoma between the lines. Kama mkuu wa mkoa anapongeza maafisa ardhi wanaofanya vizuri, haihitajiki yeye mwenyewe aseme kwamba wako maafisa ardhi wanaofanya vibaya. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe amesha qualify, anawapongeza wale wanaofanya vizuri, maana yake ndani ya ukumbi huu wako watu wanaofanya vibaya. Wote hawa walioko hapa ni watu waliosoma vizuri, wamefuata taratibu, wameajiriwa kwenye serikali, wana taaluma zao, kwa mnapaswa kuenenda kwa mujibu wa taaluma zenu. Na siku za karibuni mmeunda bodi za usajili wa taaluma zenu, wengine hapa mna usajili, wengine mnakaribia kupata usajili. Kwa mnapaswa kujiendesha kwa mujibu wa taaluma zenu, na weledi wenu unapimwa kwa level ya professionalism ya taaluma ile ambayo unaisimamia. Waombe sio kwa maana ya kwamba nawabembeleza, ni waombe kwa maana ya neno la kiungwana. Tubadilike, tufanye kazi ya kuwahudumia wananchi. Fursa wakati mwingine kufika kwenye ofisi za ardhi hata za mkoa, lakini nikifanya ziara wakati mwingine itanipa fursa kubwa sana ya kupita mtaani, ya kufika ofisi za ardhi, nikutana na mwananchi pale nikamuuliza maswali. Ningependa kusikia kwamba aseme ndo siku ya kwanza anafika ofisi ya ardhi na jambo lake amekuja, lakini aliposikia huko mtaani ni kwamba jambo lake litatatuliwa.
Nyingi kwenye sekta ya ardhi zimetokana na dosari za kitendaji. Kwa hiyo alichotueleza kwamba hatamvumilia mtendaji yoyote ambaye anashiriki kwenye vitendo ambavyo vinaleta picha mbaya, vinaleta picha mbaya kwa serikali, vinaleta picha mbaya kwa Wizara ya Ardhi. Tume ambaye ametoa kwamba itakuja baada ya siku 7. Sisi kama mkoa tutashirikiana na hiyo tume, tutawapa ushirikiano, lakini wale ambao watabainika kwamba walihusika labda na hizo dosari, nadhani mwenyewe atajua achukue hatua gani.